Ambalo limekuwa tata la transformation. Nikiri kwamba wanasimba wengi sana tuko bize tu kuzungumzia transformation, transformation, mchakato wa mabadiliko, lakini ukituuliza maana halisi na lengo halisi la transformation ni nini, hatujui. Kwa na mimi nimechukua muda wa kujifunza, kusoma, kudig na kutaka kupata maana halisi ni nini, ambayo leo nimeamua kushare na wanasimba wenzangu, lakini pia kuwaonyesha ndugu zangu wanasimba umuhimu wa hiyo transformation na kwamba tuwekee mgongo haya mambo mengine yote ambayo huko yanazungumzwa. Ukweli ni kwamba sisi kama wanasimba tunaihitaji sana hii transformation na ina maana kubwa sana kwetu. Kwanza nianze kwa ku-explain kidogo transformation ni nini. Yaani tujiulize, je, ni nini hasa maana ya mchakato huu wa mabadiliko ndani ya klabu ya Simba Sports Club? Mchakato wa mabadiliko unamaanisha mabadiliko ya kimfumo, wa kimuundo ili kubadilisha klabu kutoka mfumo wa zamani wa uendeshaji na kwenda mfumo wa kisasa wa kibiashara na wenye uwazi zaidi. Kwa lugha rahisi, transformation si kubadilisha tu wachezaji, bali ni kubadilisha namna klabu inavyoendeshwa, inavyomilikiwa na inavyopata mapato yake. Ndugu waandishi wa habari, hapa ndio tatizo hasa ambapo lipo na ndio sababu hasa kwa nini transformation imechukua almost 8 years now, kwa sababu hii transformation inaenda kuzungumzia muundo mpya wa kimfumo kwa maana ya kuendesha kisasa, kibiashara na wenye uwazi zaidi. Lakini sio kwa maana ya kubadilisha tu wachezaji, bali ni kubadilisha namna klabu inavyoendeshwa, inavyomilikiwa na mapato yake, namna ambavyo yatakuwa yakidhibitiwa. Kwa hiyo tukubaliane kabisa kwamba kwa hali kama hii, kama wewe una kaportion kako ambako unakapata ndani ya Simba, there is no way utakubaliana na huu mchakato. Is obviously huu mchakato utauchelewesha ili wewe mambo yako yaende. Nini hasa malengo ya transformation? Nini hasa malengo ya hii transformation? Mimi nimeainisha sababu zangu kama 13 hivi, ziko nyingi nyingi, lakini ziko kama 13 ambazo mimi nimeziorodhesha, naomba niwaambie. Moja ni kuboresha utawala, maana ya governance, kuweka mfumo wa wazi wa uwajibikaji, kutenganisha majukumu ya bodi ya wanachama na mwekezaji au wawekezaji, kuimarisha mfumo wa umiliki, kubadilika kutoka mfumo wa wanachama pekee kwenda mfumo unaoruhusu uwekezaji wa hisa, kuvutia wawekezaji zaidi ili kuongeza thamani zaidi ya klabu, kukuza mapato ya klabu, kuimarisha biashara ikiwemo sponsorship na media rights. Yaani hata haki zenu nyinyi, huu mfumo ukikamilika zitakuwa ziko wazi na zinajulikana. Wewe kama mwandishi wa habari utakapofanya kazi na Simba Sports Club, what's your right, zitakuwa ziko wazi. Hiki pia ni kitu ambacho watu wengi sidhani kama wangependa, kwa sababu tayari watu wana watu wao, anajua kwamba ili mimi, unajua hata chombo cha Simba saizi kinajua labda ni mhoji nani, nani ahojiwe na Simba, nani asihojiwe na Simba. Nyinyi wenyewe pia kupata fursa ya kwenda kufanya interviews kwenye Simba, nafikiri some of them mnakuwa isolated wakati mwingine kutokupata habari za Simba Sports Club, lakini mara baada ya mchakato huu, maana yake hata media rights zitakuwa ziko wazi. Lakini kuifanya Simba iwe taasisi ya kibiashara yenye faida endelevu, lakini kuongeza ushindani kimataifa, kujenga timu imara yenye uwezo wa kushinda CAF, kuwekeza kwenye miundombinu kama academy, mazoezi kwa maana ya gyms na viwanja, kuboresha uwanachama. Hii ni kuweka mfumo mpya wa wanachama wenye faida halisi na usimamizi bora na kuhakikisha wanachama wanakuwa na sauti ndani ya mfumo mpya. Yo, hapa ndo tatizo ambapo lipo. Kwa kifupi ni kwamba transformation ni mpango wa kuifanya Simba iwe klabu ya kisasa yenye misingi imara ya kifedha na utawala, na sio timu ya mpira tu au kijiwe cha wapiga dili.
bali kuwa taasisi kubwa ya michezo yenye kuheshimika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndugu wanasimba wenzangu na waandishi wa habari, kwa ujasiri kabisa naomba nitawapa mifano michache sana ya klabu kubwa ambazo zimeshafanya transformation na zikafanikiwa. Lakini kwa sababu hizi chache za malengo ya transformation, it's obviously nyinyi mnaweza kuwa mashahidi kwa nini huu mchakato umechukua miaka 8 sasa. Kwa sababu kama huu mchakato ungekamilika kwa wakati, this means dili za watu, chakula cha watu, mapato ya watu, self interest za watu zingekuwa ziko closed kwa sababu ya mchakato huu. Na ndio sababu tumekuwa tukisikia kelele nyingi, tukiambiwa Mohamed hataki hiki, Mohamed anachelewesha, Mohamed anafanya hiki, but the truth is watu walikuwa wanakimbia uhalisia na mabadiliko makubwa ambayo yalikuwa yanaenda kutokea ndani ya klabu hii. Wanasimba wenzangu wengi sana hawajui faida ya hii kitu na hawakuwa wakijua kwa nini transformation. Ndio sababu it was very easy for them to be feeded, kupewa 10,000, 5,000, 20,000 na kutoka nje ya reli, kutoka nje ya reli kwa maana halisi ya kukubaliana na huu mchakato. Naamini baada ya press hii ya leo na mazungumzo haya na clarification hii, wanasimba wengi wataelewa umuhimu na maana halisi ya hii transformation na kwa nini tuiunge mkono. Hizo ndizo faida, kwa nini transformation na faida zake ni nini. Lakini naomba niwape mifano midogo mitano tu, iko mingi, lakini nitawapa mitano tu ya klabu kubwa ambazo zimefanya transformation na zikafanikiwa na wote mnazijua. Namba moja ni Manchester City, wote mnajua. Transformation ya Manchester City ilifanywa na Abu Dhabi United Group mwaka 2008. Kwa lugha nyingine wao wanasema iliuzwa kwa Abu Dhabi United Group mwaka 2008. Uwekezaji mkubwa ulifanywa kwa wachezaji na miundombinu, na matokeo yake walikuwa mabingwa mara nyingi wa EPL na washindi wa UEFA Champions League 2023, na kutoka kuwa timu ya kawaida kabisa hadi kuwa nguvu ya bara la Ulaya. Nyinyi ni waandishi wa habari, ni wachambuzi, ni wapenda soka, na naamini ninachokizungumza mnakifuatilia na mnajua. If I'm wrong, mimi nawaruhusu kunicorrect na kusema, "Madam, hapo uko wrong." Klabu ya pili ni Chelsea. Transformation ya Chelsea ilifanywa na Roman Abramovich mwaka 2003 na uwekezaji mkubwa ulifanywa kwenye kikosi na benchi la ufundi, na matokeo yake ilikuwa ni Chelsea kuwa mabingwa wa EPL na UEFA Champions League kwa mwaka 2012 na 2021. Chelsea kutoka kuwa timu ya wastani kabisa hadi kuwa klabu ya daraja la juu kabisa Ulaya. Hizi ni faida za transformation ambazo zimefanywa na klabu kubwa kabisa. Lakini klabu ya tatu ni Paris Saint-Germain, nyinyi mnaita PSG. Hii transformation yake ilifanywa na Qatar Sports Investment mwaka 2011. Lengo ilikuwa kuifanya iwe brand ya kimataifa, na matokeo yake walikuwa mabingwa mara nyingi na kuingia fainali ya UEFA Champions League 2020. Ilipanda kutoka kuwa timu ya kawaida kabisa mpaka kuwa klabu tajiri duniani. Na ya nne ni Liverpool FC ambayo transformation yake ilifanywa na Fenway Sports Group ya mwaka 2010. Lengo lao ilikuwa kufanya mfumo mpya wa kisasa wa usimamizi bora wa fedha, na matokeo yake wakawa mabingwa wa EPL 2020 na Champions League 2019. Hawa transformation yao ililenga zaidi uongozi na mipango ya kitaalam zaidi kuliko pesa peke yake. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha ni muhimu kwa kiasi gani kuwa na viongozi wenye weledi, exposure na nia ya dhati ya kuleta mabadiliko ya manufaa kwa timu na klabu kwa ujumla, na sio kuwa wabinafsi na wachumia matumbo yao. Tatizo ambalo tunakutana nalo sisi ndani ya Simba Sports Club, our leaders are not ready for these changes. Tungekuwa na viongozi ambao wako tayari kama hawa kuleta mabadiliko na manufaa makubwa kwa klabu yao, It's obviously sasa hivi Simba tungekuwa tunazungumza vitu vingine kabisa, lakini viongozi wetu hawako tayari kwa hilo. Tunaweza kuona kwamba Liverpool wao transformation yao ililenga tu kwenye uongozi, eh? Ililenga kwenye uongozi na uweledi ule wa kuangalia mapato yao. Sisi ndio kwanza ukitokea hapa unataka kufuatilia mapato ya Simba Sports Club unakufa usiku kweupe, hawakuachi. Polisi inakuhusu, utapigwa juju, utaenda kwa Mwamposa kuombewa na unaweza usitoke vile vile kwa sababu unagusa ugali wa watu. Lakini wenzetu wao waliona kwamba wanatakiwa kujiangalia zaidi kwamba sehemu ipi ya kuboresha. Waliona tatizo lao kubwa liko kwenye uongozi, wakaamua kuboresha kwenye uongozi na usimamizi wao wa fedha. Kutokea hapo ikawa ni klabu ambayo nyie wote leo mnaizungumzia, Liverpool. Klabu ya tano ni FC Barcelona. Transformation yao ilifanyika mwaka 2000. Enzi za Laporta, aliyefanya hiyo ni Laporta. Wakati huo hapa kuna mwandishi wa habari hapa alizaliwa mwaka 2000. Ndio wengi almost ndio walikuwa wananyonya, yani ukiwaambia hizi lugha hawaelewi, they were very young, ndio wanazaliwa wana mwezi mmoja miwili. Wakati huo ndio Barcelona wanafanya nini? Transformation. Wakati sisi Bongo transformation tunaona kama ni kitu hatari sana, wakati wenzetu waliona mbele muda mrefu. Uwekezaji wao mkubwa ulifanywa kwenye academy, yani wao walikuwa wanaita La Masia, ya? Na wao walitengeneza mfumo wao wa falsafa ya michezo, na baada ya kufanya hayo, mafanikio makubwa wakati huo ilikuwa ni chini ya Guardiola mwaka 2008 2012. Hii ilijenga mfumo endelevu unaoanzisha vipaji na mafanikio. Wote tukizungumzia vipaji vilivyotoka Barcelona ni vingi sana ambavyo mnavijua na vingine hamvijui, lakini tunajua kwamba hiyo klabu ina manufaa makubwa sana na imetoa vipaji vingi na imefanya vitu vingi. Hawa walifanya transformation miaka ya 2000. Sisi tumeanza transformation mwaka gani? Tuna almost 8 years now tunaimba na kuzungumzia transformation na tunaona kwamba ni kitu hatarishi sana. Nataka niwaambie ndugu zangu, mkisikia wale watu wanaoogopa utajiri ni pamoja na sisi wa Tanzania. Mmeshaona yule mtu anaambiwa, oya, ukifanya dili hii, ukifanya hivi, ukifanya hivi, ndani ya miezi miwili unapata milioni 10. Mtu anakuambia hiyo haiwezekani, haiwezi kuwa hivyo, kwa sababu yeye anaona kwamba yani yeye utajiri sio sehemu yake, mafanikio sio sehemu yake, hajaumbiwa vitu hivyo. Kwa hiyo ndio sisi wenzetu wameamka mapema, wamefanya transformation mapema. Leo tunakuwa tunateseka hapa. Kama mimi ni shabiki mkubwa kweli wa Manchester United, nalia huku Simba huku Manchester inaniumiza, lakini kwa nini? Angalau ningekuwa na sehemu moja ya kuwa na faraja ni kwenye Simba, lakini napigwa huku napigwa huku, ila wenzetu waliona mapema, that's why wako mbali. Imagine sisi tunakaa kwenye vibanda tunaangalia mpira tunashabikia sijui Barcelona sijui nani, they don't know us. Sisi Simba yetu tuko busy hapa na Simba na Yanga kupambana, kuvutana, kufanyiana fitna, viongozi hawataki tupige hatua. This is very bad. Ili tutoke hapa kwa vilabu vyetu vyote, this I'm not talking today only about Simba, vilabu vyetu vyote vya Tanzania tunahitaji tufike mahali tuamke, tupate hivi vitu, tuwe na transformation, tuwe na mipango mipya ya kuweza kuongoza vilabu vyetu na hatimaye kupiga hatua. Kwa bahati nzuri sisi tulionao Mheshimiwa Rais anaunga mkono sana masuala ya michezo nchini kwetu, lakini wasaidizi, watu walioko huku chini, they are very busy kumvuta nyuma na kumrudisha nyuma. Wengine wanafikia hatua ya kumhusisha na uchafu wao wanaoufanya, kwamba wanafanya hayo kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kitu ambacho nitakikataa leo, kesho na hata milele.